Cha Zaburi ya 45 mstari wa 7. Kitabu kizuri cha Zaburi ya 45 na ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Narudia, umeipenda haki, jambo la kwanza, ina maana umeacha mabaya. Umeichukia dhuluma, ina maana hapa tunaonyesha kuacha mambo mabaya. Nini matokeo yanayokuja kutokea? Unaanza kuona matokeo baada ya kushinda hivyo vitu au kuviacha. Kwa hiyo Mungu wako, sio malaika. Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Ina maana utakapochukia hayo yote tunayozungumza, dhuluma pamoja na mabaya, unapakwa mafuta. Kwa maana hii wanasema Roho Mtakatifu ni mafuta. Ina maana uwepo wa Mungu, uwezo, unapewa uwezo. Mafuta ni uwezo utakaosaidia kufanya vitu vya kimungu, utakaosaidia kutoa magonjwa, utakaosaidia kutoa shida za watu, utakaosaidia kuinua destiny yako, ndoto yako ya muda mrefu iliyokwama. Hayo mafuta yanazalisha kile kitu. Lakini kuna kazi ya kufanya hapa. Umeipenda haki, unapenda haki. Umechukia dhuluma, unapewa uwezo. Nisikilize nikwambie, kuna uwezo wa Mungu unapewa ndani yako ambao utakusaidia kabisa ndani ya moyo wako kuichukia dhuluma, kuichukia dhambi. Na pindi tu unapoona dhambi hiyo mbele yako, maana dhambi imegawanyika katika makundi mawili. Kuna dhambi kama lango linalopitisha vitu vibaya kwenye maisha ya watu, na kuna dhambi kama roho. Ukienda kwenye kitabu cha Warumi utaona hichi kitu tunachokizungumza. Dhambi imekusanyika kwa makundi mawili. Kuna dhambi kama roho, na hiyo roho inapoingia ina operate, inafungua mlango. Ikifungua mlango, ule mlango kazi yake nini? Tumeingia kwenye mlango ule, hivi vitu vimeingia kwenye mlango ule, na tukitaka kuvitoa tunapita mlango ule, tunavitoa. Vivyo hivyo kila kitu kilichoko hapa. Kwa hiyo na damu inapopata nafasi, ina uwezo wa kuondoa vitu vya kimungu ndani yako au kuvizima visifanye kazi, na ina uwezo wa kuingiza vitu vibaya vikaingia ndani yako. That's why Mungu anataka atupake mafuta ili hatima yetu iweze kufanikiwa. Kwa moyo wako utashangaa ghafla, dhamiri yako inapoona mabaya inakosa amani. Mimi naamini nazungumza na watu ambao wamekaa miaka mingi kwenye wokovu, wanaelewa kabisa ninapozungumza. Wewe unaelewa, wewe unafahamu kabisa pindi unapokosea hali yako ya moyoni inakuwaje, na pindi unapokuwa vizuri unafanya maombi na usiku hali yako ya kiroho inakuwaje. Yaani hata kama huna hela utakuwa na furaha tu, hata kama utaona mambo ya kimdege, furaha inajaa kabisa, amani ya kupita kawaida. Alafu kuna kuwaga na nguvu ya imani ndani, yaani unaamini tu itatokea tu hata kama huoni njia. Wakati huo kuna uwezo wa kimungu, kuna nguvu ambayo inakusaidia kukiri vitu vya vikubwa. Wewe unanielewa ninapofundisha, unanielewa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mimi nafundisha ila wewe unaelewa kabisa. Kwa hiyo kuna hali mbili kabisa zitatokea na dhamiri yako itakushuhudia kabisa, hata kama hujawaambia watu. Amani itakata, furaha ya kweli itakata. Yaani itafika na ukia hata ile hali ikakomaa ndani yako, ndio hivyo unakuja unapotea kwenye wokovu. Ndio hivyo unakuwa na roho ya mazoea inaingia. Na ndio maana unapokosea hakikisha mapema sana unarudi kwa Mungu. Hakikisha mapema sana unarudi tena kwa haraka. Alisema mwenye haki huanguka mara saba kisha huinuka tena. Ni Mungu amezungumza. Kwa hakikisha unainuka mapema kabla shetani hajaachilia mishale ambayo itakutoa kabisa kwenye reli na kuvuruga Unaifuatia na kuiona. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo atusaidie sana. Nisikilize, ili ujue ndani yako kuna UWEPO wa Mungu. Utakaposikia habari za mambo ya Mungu, nakupa tu ishara itakusaidia. Utakaposikia habari ya mambo ya Mungu, utakaposikia ama utakapoona kitu cha kimungu kimetamkwa popote, wewe moyo wako unachangamka. Naeleza vitu ambavyo watu wanaelewa. Moyo wako unachangamka, unaona ni fursa. Yaani hata kama huna kitu cha kutoa wakati huo, lakini moyo wako utabariki. Amina kabisa, yani wameliona hili jambo kweli kabisa, nimefurahi sana. So hata kama wakati huo kweli hauna kitu, lakini moyoni hivi vitu utavijua moyoni. Moyo wako utachangamka, ndani yako kutatokea furaha kubwa. Lakini pindi wewe kama mtumishi wa Mungu unahubiri, iwe unaimba, iwe unaombea, chochote kile unakifanya kwa ajili ya Mungu, unapoona unafanya makosa ama dhambi, lakini kwako ni kitu cha kawaida, jua UWEPO wa Mungu umeshaondoka siku nyingi. Yaani jua UWEPO wa Mungu umeshaondoka siku nyingi. Siku nyingi haupo. Nakwambia ukweli. Ukiona kabisa utenda kosa na dhamira haikusudi, unaona kawaida kabisa, UWEPO wa Mungu haupo. Kubali ukatae, UWEPO wa Mungu wakati haupo. Na utaiona hali yako kila ndio ina drop siku kwa siku. Ulikuwa unafanya maombi masaa mawili yatashuka. Ulikuwa unaomba usiku utaacha. Kimoja kimoja baada ya kingine nilipokuambia. Ulikuwa labda unasoma neno kwa lisali moja, utaona yaani kuna badiliko lazima litokee. Haiwezekani UWEPO wa Mungu uwepo uwe vile vile. Haiwezekani UWEPO wa Mungu umeondoka uwe vile vile. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Fuatilia. Yaani wewe hivi nakufundisha, fuatilia tu. Lazima kuwa na changes ziwepo, lazima ziwepo. Yaani lazima kuwa na badiliko. That's why unaona utasikia lakini mtu fulani sasa hivi hivi na hivi, utasikia kuna watu wanazungumza. Kuna viashiria vinawaonyesha kwamba kuna ongezeko fulani kwa mtu fulani ama kwa mtumishi fulani. Kuna ongezeko fulani, kuna ongezeko la ufundishaji, kuna ongezeko la uombeaji, kuna ongezeko la kushushaji wa UWEPO wa Mungu, kuna ongezeko fulani zuri la uimbaji. Yaani kuna viashiria wewe mwenyewe utashuhudia. Yule mtu hatajiongea, lakini wewe unayeona utashuhudiwa. Kuna badiliko liko ndani. Na akidrop sana yule mtu utasema kabisa hapa, ila siku hizi kuna vitu fulani. Wewe mwenyewe hata kama hujamwambia jirani yako, ndani yako utashuhudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo atusaidie sana. Tunahitaji msaada wa Mungu upate kutusaidia. That's why serikali inatoa watu nje ama inaenda kusomesha watu nje, wanapata masemina fulani, wanatoa gharama kubwa kuwapeleka wale watu wakasome, ili waje walete knowledge ama akili ama ufahamu kwa watu wengine. Hauwezi kukuza chochote kwenye maisha yako bila mafundisho. Nakwambia kweli. Iwe ni uimbaji, waulize walimu. Akifika kwenye kanisa hajua kabisa huyu kikweli mimi ananizidi. Anakaa anajifunza na atapata tu vitu vipya pale. Knowledge ndio inaongeza. Wewe mwenyewe mtoto ukimpeleka shule akiwa mdogo, ukiwa unazungumza naye utaona uelewa wake. Akisogea akifika la saba, ukianza kuzungumza naye, ukianza ku revenge, ukianza ku review na huko nyuma, utaona kuna badiliko. Nini ambacho kimemsababisha awe na ufahamu huu wakati huu na wakati ule awe na ufahamu ule? Mafundisho ndani. Mafundisho ndani ndio yanabadilisha. Unavyoniona hivi, mimi nilikuwa Mroma piwa kabisa. Saa 11 niko macho naelekea misani kwenda kubeba mishumaa na majitezo kupiga Jumapili. Lakini hakuna mafundisho yenye nguvu. No, hamna badiliko. Lakini pindi uliposogea kwa Yesu huko, unakuta kuna watu wanaongea na UWEPO wa Mungu uko ndani yao, wakizungumza yale maneno yanapenya kabisa. Kuna kitu cha tofauti nakiona.
Jana. Wakati huo kule anazungumza mtu kwa ufahamu aliopewa darasani, huyu anazungumza akiwa na Mungu ndani yake. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo unaona kuna badiliko. Ana maana mtu ukileta watu wawili, aliyesoma labda tuseme amesoma udaktari na mwingine hajasoma. Hapana, tutoe mfano. Amesoma mpaka PhD, labda tuseme au masters amesoma. Na mwingine tu amesoma hiyo hiyo sayansi lakini amesha form 6. Ukiwaleta hapo utaona huyu akaanza kueleza mpaka utasema kweli, yani wewe mwenyewe utaanza kusema huyu ana ufahamu ila huyu bado anao ila kidogo. Nini ambacho kimekudhihirisha? Jinsi anavyo translate vile vitu, anavyoeleza vile vitu, inakuelekeza huyu mtu ana ufahamu na hicho kitu. Mimi napendaga nikienda kwenye maduka labda kuna kitu hata kama sina hela, huwa napenda kufanya survey. Naweza nikafika nikamuuliza hichi kitu shilingi ngapi? Ananiambia hichi kitu labda shilingi elfu labda 50,000. Na hichi hapa ananiambia hichi hapa 70,000. Namuuliza kwa nini hichi na hichi, hichi ni 50,000, hivi ni 60. Akianza kueleza tu naelewa huyu ni mwongo au huyu ni mkweli, ana ufahamu au hana ufahamu, anataka tu aniuzie. Ni maelezo